Eva Filamu Production.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Karibu tena mtazamaji, tuko na Kingwendu kwenye show na sasa tuko sehemu zake za ukulima. Kumbe yeye pia mkulima, si hatuko tunajua. Hizi shughuli za ukulima ulianza lini nazo?
Hizi tangu niko kijijini. Wakati nasoma, mimi nasoma kijijini bwana Mfuru Marumbo.
Ah. Eh. Eh.
Wakati niko Mfuru Marumbo nasoma.
Aha.
Kule tunakuwa na mashamba ya shule.
Mm.
Sometime natakiwa kila Jumaa ngapi? Siku za Jumamosi na Jumapili. Kipindi hicho sisi ndio tunafanya masuala ya kulima.
Mm. Okay.
Tunaambia wanafunzi wote mje na majembe, wanaume mje na mapanga.
Ah.
Unaona?
Ah.
Kwa hiyo tunalima.
Okay.
Tushazoea kwa sababu tangu tuko shule.
Ah.
Ehe.
Okay. Na hasa hapa mjini sasa unapata muda wapi wa kushughulikia ino shamba yako ama kufanya kazi hizi za ukulima?
Okay, muda naopata kwa sababu mimi sikuajiriwa, mimi nimejiajiri mwenyewe. Kwa siku naweza nikasema kwamba nikaenda kwenye shughuli zangu, siku kwamba siendi.
Mm.
Namaanisha kwamba siku niko nyumbani, siku niko kwenye shughuli zangu. Siku ndio nyumbani na ndio siku nafanya vitu kama hivi. Nalima, bwana.
Ah, okay. Mm.
Nakuwa nacheza na wanangu, nafurahi, tuna enjoy.
Mm. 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 Wewe msanii mkubwa, mbona ukachagua kulima? Fanya ukulima.
Fani ya ukulima ni muhimu sana. Kwa sababu sisi wa Tanzania bila kulima hatuwezi kula. Bwana, umenisoma hilo?
Okay. Eh.
Sisi wa Tanzania bila kulima hatuwezi kula.
Ah. Okay.
Unaona bwana? Na mkulima si mchagua jembe, na mchagua jembe si mkulima.
Ah. Sio mkulima.
Habari ndio hiyo. Kwa lazima tulime. Kama unavyoona mipunga inatoka Kahama, Shinyanga kwa Wasukuma huko,
Mm. Ah.
Kwa sababu analima.
Mhm.
Bila kulima tusingepata mpunga.
Okay.
Umeona bwana, kulima ni muhimu.
Ah.
Kwanza kulima kwa kutumia nguvu zako mwenyewe ni mazoezi mojawapo. Unafanya mazoezi. Unatoa zile stroke, unatoa mambo mengi tu katika mwili wako, sumu za mwili zinapungua.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni mazoezi mojawapo.
Ah. Ah.
Ehe.
Na unapata muda wa kulima, kufanya sanaa, kutulia na familia. Yaani huo muda yani wewe una balance vipi? Ndio shamba, upate muda wa shamba, upate muda wa kufanya sanaa, upate muda na familia. Inakuwaje hii hali? Si ngumu kwako?
Hii kwamba so ngumu, unajipa homework wewe kama wewe mwenyewe, unajipangilia mipangilio wewe kama wewe. Mfano ulio hai kwamba ninaweza nikasema kwamba wiki hii yote sendi kokote na mwambie kama mimi sijaajiriwa na mtu.
Mm.
Sawa, nimejiajiri mwenyewe.
Mm. Mm.
Wiki hii yote najipa homework kwamba niko nyumbani.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kwa hiyo ndo nafanya vitu vya namna hiyo.
Mm.
Nalima. Ikifika mida ya saa tatu za usiku wanangu wameshakula wameenda kulala, sasa natulia mwenyewe sebuleni natengeneza sasa nyimbo natunga nikiwa usiku nimetulia kimya, watu wametulia.
Mm.
Natengeneza nyimbo na kuimba mwenyewe verse, chorus nini mpaka inakamilika. Kitoka hapo naenda usingizini nalala.
Unaingia studioni.
Tayari nishajigawa muda mchana kutwa nafanya shughuli hizi, napikia watoto labda chakula nini na nini sometime na nini, mke wangu kama akiwa busy na mambo yake.
Ah. Ah. Ah.
Lakini ikifika usiku nishaoga, nishatulia, nishakula, nishashiba, watoto wameshalala.
Mm.
Nani mama watoto wangu nakashapumzika kutokana na kazi za mchana kutwa, amepumzika, amelala.
Mm.
Mimi niko sebuleni sasa, nazima TV, naanza kutengeneza vitu vyangu mwenyewe.
Ah. Ah. Okay. Haya. Kama kawaida yetu kwenye Inside Bongo Wood huwa tunakuwa na maswali 10 tunauliza msanii. Msanii wa kiume ambaye unadhani anafanya kazi nzuri kati ya Zimwi, Bambo, King Majuto.
Hebu leave it again.
Msanii wa kiume ambaye anafanya kazi nzuri, wewe unadhani anafanya kazi nzuri kati ya Zimwi, Bambo na King Majuto.
King Majuto.
Msanii wa kike ambaye unadhani anafanya kazi nzuri kati ya Asha Boko, Matumaini, Safina.
Asha Boko, Matumaini, Safina. Asafina.
Haya, mwongozaji wa filamu ambaye unadhani anafanya kazi nzuri kati ya Asman Mutinda, Hisia Kanyoka na Nancy Ngayuma.
Safina. Hapo nani bwana mdogo Asamu.
Haya.
Asamu.
Haya. Worst actor, msanii wa kiume ambaye unadhani anachemsha kati ya Defender Full Tank na Ringo.
Pale Lingo, Lingo mbaya. Lingo nuksi.
Haya, na wa kike ambaye unadhani kabisa anachemsha, Asha Boko, Auntie Ezekiel, Diana Kimaro.
Hapo bwana Asha Boko na unene wake balaa, akianza timbwi timbuli iwe balaa duniani.
Haya. Okay. Kuna msanii ambaye labda ungepewa chance, labda tuseme haujaoa ama haujatulia, ungepewa chance utoke naye, ungechagua yupi kati ya hawa?
Wepi?
Matumaini, Asha Boko.
Matumaini?
Asha Boko.
Ashaboko mwanangu ule balaa, labda matumaini. Hapo matumaini la duniani.
Haya, filamu ambayo unaipenda kati ya hizi: Zezeta la Kitongoji, Freemason wa Kizaramo.
Freemason wa Kizaramo.
Haya, movie ambayo imechemsha kati ya Vita vya Panzi, Inye.
Vita Papanzi. Hiyo kali sana.
Msanii ambaye hungependa kufanya kazi naye, msanii wa kiume: Mboto, Mkono, Tin White.
Tin White.
Msanii wa kike ambaye hungependa kufanya kazi naye kati ya Nyama Yao, Safina, Matumaini.
Nyama yao.
Nyama Yao.
Very nice.
Asante sana. Sasa nataka utufungie show, yani kuna kitu ambacho ungependa kuongezea labda ambacho tumesahau hatujakizungumzia?
Ala duniani. Naomba nijitambulishe, halafu niwasalimie, ndiyo mila na desturi zetu we. Sisi Wazaramo, naomba nijitambulishe, halafu niwasalimie we, ndiyo mila na desturi zetu we. Sisi Wazaramo, naitwa Bwana Mzange kutoka Msanga Ngongele mpaka kule Malumba. Mpaka Malumba. Naitwa Bwana Mzange mimi, Mzaramo mujanja kutoka Msanga Ngongele mpaka Malumba Wangoni. Habari ya sayeno hai, habari ya kupilikila mwe, habari ya kunyumbi inyaye Wazaramo, habari za imitondo, habari za ichungulo gwe ewana wasinda bili wasinda goya hivi ndivyo ilivyo we, na ndivyo inapokuwaga kwa mila na desturi zetu we. Kusalimiana sio unakurupuka unaanza kuuliza eti kwa ngwendu wapi we. Kwanza salimia, utakuja kujibiwa vibaya ndugu. Utanuna nuna na lidomo litakupwelepweta we, kama gozi la papa utakuja kujibiwa vibaya we. Habari ndio hiyo. Makofi basi kwangu namna hiyo. No problem.
Okay, shukran, shukran.
Bwana, asante sana, tuko pamoja.
Wow. Umeweza kutuonyesha mambo mengi sana ambayo wengi hatukuwa tunayajua.
Haina tatizo. Au sio?
Yeah.
Basi welcome, karibu na kukatia hata kishamba kidogo na ulime. Au ndio ile sambo itakushika jembe uweze baba.
Anaweza.
Nakukatia kishamba kidogo cha no lime lime mahindi.
Nikatie.
Au ndio ile sambo hii. Kushika shamba baba, kushika jembe bala duniani utajikata. Okay, welcome, karibuni.
Sawa sawa. Mtu wangu, umeona yani vituko vya Kingwendu yani ameweza kutufurahisha tu kwenye show, yani anatuacha yani kila mtu yako hoi. So ndio hivyo anafanya, ametuonyesha yani akifanya kazi zake za uigizaji akiwa nyumbani na pia katika mishemishe zake za ukulima. Yo, mtu wangu, hivi ndio sisi tunafanya ndani ya Inside Bongo Wood, yani ndio next level ya Bongo Wood. So tunataka kusikia kutoka kwako, basi muda ndio huu wako. Zungumza nasi kupitia ndani ya Facebook, Twitter, Instagram. Facebook tafuta kundi letu Inside Bongo Wood, tafuta Facebook page yetu Inside Bongo Wood, vile vile kwenye Twitter @InsideBongoWood, kwenye Instagram vile vile ni @InsideBongoWood. Twitter handle yangu ni gani? @silver254. Vile vile kwenye Instagram ni silver@254, na vile vile kwenye Facebook tafuta Silvano Mbatu, like page yangu. Longa nasi tuweze kuelewa ni kipi ambacho unataka na sisi tunakuletea ndani ya show Babu Kubwa. Niite Silver, I'm out. Tukutane wiki ijayo.